Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea, na leo tumetembea hadi kuwafikia hawa wanaitwa Safari Organic Fertilizer. Hii ni mbolea hai na watakuja kutueleza kinaga ubaga kuhusiana na hii mbolea ambayo inatumika mashambani, na ni mbolea ambayo tofauti na zile mbolea za kutengeneza viwandani. Hii ni mbolea hai. Watakuja kutueleza, kutupa details, bei zake zikoje, matumizi yakoje na mambo kadha wa kadha, na wanapatikanaje. Pengine wewe ni mkulima ungependa kutumia mbolea hii, wao wanapatikana wapi? Mwisho wa kipindi hiki wataweza kujieleza kwa kina na mawasiliano yao ya simu, pia mitandao ya kijamii, pengine unaweza kuwatembelea moja kwa moja, watataja mawasiliano, kila kitu hapa hapa. Hii ni AjeFarms Mashambani, kama nilivyokuambia, kama ndio mara kwanza unatazama vipindi hivi kutoka mashambani, hakikisha una subscribe na like na share video hii ili tuweze kuwafikia watu wengi. Na hapa tuko katika maonesho ya Nane Nane Nyamhongolo jijini Mwanza, maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2024, ambapo tunakuletea vipindi live kutoka kwenye viwanja vya maonesho na kuonesha fursa ambazo zipo katika kilimo na ufugaji pamoja na biashara nyingine. Pengine tuanze na mkono wa kulia, ladies first. Tuanze na ladies first. Acha nitambulishe hapa mama
Ya, asante Aje Company, Aje Farm Company.
Aje Farms.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mary Kilango, ni memba katika kampuni hii ya Safari Organic Fertilizer. Yeah.
Okay. Na
Yes, mimi kwa majina naitwa Donald George Msenye, ni afisa masoko wa kampuni ya Safari Organic Fertilizer. Kampuni yetu makao makuu ni Dar es Salaam.
tungepata maelezo ya kina kuhusiana na mbolea, ina nini ndani yake?
Hii mbolea ina vitu vingi. Mbolea ina vitu vingi sana ndani. Kitu cha kwanza kuna kitu kinaitwa humic acid. Humic acid ni hii humic acid ni element inayosaidia kwanza kuweka unyevunyevu kwenye mmea wako.
Saidia kumwangalia huko.
Kwa mfano umeweka sasa, si unataka mmea uendelee kuwa na unyevunyevu?
Yes.
Humic acid inafanya kazi ya kuweka unyevunyevu, mmea wako unakaa kuwa wet muda wote.
Angalia kamera. Sasa kwa hiyo inaleta unyevunyevu.
Lakini pia yes, lakini pia humic acid kazi yake nyingine ni kustimulate wale microorganism ambao
Cha pili, muangalie kamera.
wako kwenye udongo. Tunajua kwamba kemikali zinaua microorganism. Sasa sisi tunasema ni Safari Organic. Sisi tuna promote wale microorganism ambao wako kwenye udongo kwa ajili ya kufanya kazi, udongo urudi kwenye hali yake, ile tunaita ni fresh soil kwa ajili ya kilimo.
Sasa
Yes, lakini pia tuna calcium, tuna nitrogen, tuna sulfur, potassium, potassium oxide na vingine vingi. Hivi vyote ni virutubisho muhimu sana kwenye mmea.
kwa mmea. Kwa ufupi nimejaribu kuisoma hapa, na katika sampuli ya mbolea ni almost nusu kilo ama robo kilo, sio?
Yes. Ndio. Hii ni nusu kilo.
Nusu kilo, na nimeona almost virutubisho 9 katika mbolea moja ambayo ni mbolea hai ama organic.
Yes.
Inaweza kutumika katika mashamba yote kama alivyotueleza afisa kilimo hapa, na ametueleza kila kirutubisho kina kazi yake kwa mmea. Kama ilivyo kwa binadamu, unahitaji protein, unahitaji calcium, unahitaji magnesium, ndivyo ilivyo kwa mmea ambapo virutubisho hivi imezingatiwa afya ya mmea. Kwa hiyo imezingatia afya ya mmea.
Yes. Kwa hiyo hii imezingatia tu afya ya mmea kwamba mmea unavyoanza kuna madini unahitaji, mbolea inayo.
Okay, sasa.
Lakini pia unavyozidi kukua utahitaji kuweka matunda, si ndio? Tuna madini yote kwa ajili ya kuweka matunda, lakini kama ni yale mazao ya maua, tuna potassium hapa, tuna calcium kwa ajili ya uzalishaji wa maua.
Okay, sasa. Kwa hiyo ina kila kitu, sio?
Yes, kwa hiyo inavyozalisha maua, lakini pia yale maua yana tunda likitoka linakuwa linanepeshwa na hii mbolea.
Na kila kitu. Sasa.
Kwa hiyo ni mbolea moja.
Sasa kwa hiyo mbolea kwa ufupi inahusikana kwamba inaongeza uzaji, mavuno.
Yes. Uzalishaji, yes, kwa ajili ya miti ya matunda,
Okay. Kwa hiyo miti, kwa hiyo mimea yote kwa ujumla wake. Kwenye mpunga
mimea yote kwa ujumla. Kwenye mpunga ndio kwake sasa hapa.
ndo mara pake.
Yaani kwenye mpunga
Matumizi, okay, twende sasa mfano nataka kulima kilimo cha bustani.
ndio
Mathalani nyanya ama pilipili hoho.
nyanya. Yes.
Hii inatumiaje?
Hii mbolea yetu inatumika pale tunavyofanya. Kwanza kwa hatua ya kwanza utaandaa kitalu.
Kwenye kuandaa kitalu pale utachukua mbolea kidogo utanyunyizia kwenye kitalu chako.
Sasa kiasi gani cha mbolea?
Yes. Ni unaweza ukachukua kulingana na ukubwa wa kitalu chako. Kwa mfano kama ni kitalu ambacho ni mita 1 kwa mita 5, unaweza ukatumia mbolea kama gramu 50 mpaka gramu 60.
Mita 1 kwa mita 5.
Lakini sasa unavyohamisha ule kufanya transplant, unahamisha nyanya kutoka shambani au kutoka kwenye kitalu unaipeleka sasa kwenye shamba. Hii mbolea unachukua gramu 5 mpaka gramu 10 kutegemeana na rutuba ya udongo wako. Na tunavyosema gramu 5 mpaka gramu 10 ni kile kizibo cha soda, kile kizibo kimoja mpaka viwili. Na ukishatumia ile mara ya kwanza unavyofanya transplant, ukitumia tu ile mara ya kwanza, hutakiwi kutumia mbolea nyingine yoyote ile mpaka unavuna.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa ujumla unaweza kuitumia katika hatua ya kitalu, lakini pia mbolea hii inaweza kutumika hata mmea wakati umepandikiza shambani.
Ndio. Yes, unavyoenda kuupandikiza ndio unatumia mbolea hii.
Unatumia hii. Hayo ndio matumizi ya mbolea kuanzia kwenye mahindi, nyanya, kabichi, vitunguu, maharage. Ni mbolea ambayo ni mbolea hai, ambapo pengine gharama ikoje? Kwa sababu mara nyingi wakulima wamekuwa wakilalamika, ndio maana serikali imeleta mbolea zilizoongezwa na hiyo ruzuku, sio? Sasa mmewezaje, mmezingatiaje uchumi wa Mtanzania yule wa chini ambao ndio wakulima wengi, smallholder farmers ambao ndio wengi katika wakulima walio wengi, asilimia kubwa ni wale ambao wana kipato kidogo kidogo.
Sawa.
Mmezingatiaje hiyo hii bei na wale wateja wenu wakubwa?
Naomba kwanza nisisitize jambo moja hapa.
Nataka kujua hapo hiyo kilo 50 za mbolea unadhani kwa shamba la nyanya itahitaji kiasi gani cha mbolea?
Yes. Ndio.
Sasa unajua tunaenda kwenye uchumi sasa moja kwa moja.
Yes. Sasa hivi vitu tunasema kwamba ana mashimo mangapi kwanza?
Anapanda miche kwa mfano takriban 10,000 kwenye shamba la nyanya.
Yes, kwa heka moja atahitajika kutumia mfuko mmoja.
Mfuko mmoja, mfuko
Mmoja kilo 50,
Mfuko mmoja tu.
mmoja. Sawa sawa, mfuko mmoja
Mfuko
kwa kilo
sasa.
mmoja kwa kilo 50 unatosha kabisa, hahitaji kitu kingine.
50,
Lakini pia kwa mahindi ni mfuko mmoja
Okay, sasa ekari moja.
eka moja, ekari moja.
kwa hekari moja.
Ekari moja principle kwa hapa mazao yote ya bustani, nafaka, principle ni kwamba mfuko mmoja wa mbolea organic fertilizer ambao ni inaitwa Safari, unaona ni shilingi 150,000, lakini mfuko mmoja unatosha ekari moja ya shamba, mashamba ya nafaka, mashamba ya bustani. Tunaenda kwenye ile miti mikubwa, mfano tunalima chikichi, pia tunadili na wakulima ambao pia wanalima miti mikubwa kama mibuni, kahawa. Matumizi yakoje? Mfano nahitaji mifuko mingapi kwa ekari moja?
Kwa hekari moja kwa miti kama ya mikahawa tutakuambia tu
Angalia kahawa, nani kamera sana, angalia kamera, angalia kamera.
kwa mche mmoja. Kwa mche mmoja wa kahawa unatakiwa utumie gramu 20 mpaka 50.
Kwa mche moja.
Kwa mche mmoja ni gramu 20 mpaka 50.
Okay, sasa kwa kama mpaka 50 takriban ina mibuni labda 500 katika ekari moja. Ina maana sasa nitakuwa na
Yes, sasa hapo ndio unapiga kwamba gramu 20 mpaka 50 kwa mche mmoja.
okay 50 mara miche yangu. Utapiga hesabu hapo mkulima kwamba kwa ekari moja endapo utakuwa na miche 500 pengine kwa shamba la chikichi tunapanda miche 57. Kwa miche 57 pigia mara gramu 50 utapata kujua ni kilo ngapi za mbolea unahitaji. Kwa hesabu ya haraka 50 mara 50 ni 2500. Hizo ni gramu. Kilo 50 ikumbuke kwamba ni shilingi 150,000. Sasa tuende kwenye upatikanaji, kwa sababu tumezungumzia uzuri wa mbolea hii, tumeona kwamba ni salama kutumika mashamba yaliyochoka na katika mazao mbalimbali, na unatumia mara moja bila kuongeza mbolea yoyote ya kukuzia. Ni mbolea ambayo ni salama na haina kemikali yoyote, ndio maana ya hai, kilimo hai. Twende kwenye mawasiliano, namna gani naweza kuipata? Sasa mimi nipo Kayenze, pengine niko Magu au niko Bukoba huko vijijini, pengine niko Musoma, napataje mbolea?
Ndio.
Swali la msingi.
Hii mbolea yetu unaweza ukaipata kwa njia mbili. Unaweza ukaja ofisini kwetu, tuna ofisi ziko Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba ya simu, namba 07 47 00 75 19, au unaweza
Sorry, rudia hiyo namba 07.
07 47 00 75 19, au ukatutumia emails sales@safariorganic.com.
Okay.
sales@safariorganic.com hapo email. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, pengine kama mtu anataka kuwapata labda kwenda Facebook, unajua dunia imeenda kiganjani, mtu yuko zake kule shambani, ana smartphone, hataki mambo mengi, anataka kuangalia kule pengine mashamba, of course, kwa sababu unajua ndugu mtazamaji, kuna vipindi ambavyo tumekuwekea pia mitandaoni, hasa ukienda pia YouTube kule AjeFarms, Facebook, XX, pengine Instagram na kwingine kokote utakuta vipindi mbalimbali ambavyo tumefanya mashambani live, tukionesha matumizi ya mbolea hii Safari Organic Fertilizer, tukionesha vipindi kule mashambani na namna inavyotumika na mafanikio, ushuhuda kutoka kwa wakulima. Lakini pia unaweza kuwatembelea mabwana wa Safari Organic Fertilizer ambao ni kampuni ya kizalendo ya Tanzania ambayo ina ingiza mbolea. Of course hatujakwambia inatokea mbolea inatokea wapi. Mbolea inatokea Marekani. Wao ndio kampuni mama ambayo inaingiza mbolea kutoka Marekani, nchini Marekani na kuweza kuisambaza Tanzania nzima. Lakini je, kwenye mitandao yao, ukienda kwenye mitandao ya kijamii utaweza kuwapata Facebook. Unajua dunia imeenda kiganjani, mkulima hata wa ndani kabisa unakuta ana smartphone na anataka kujifunza kupitia mtandao. Ukienda mtandaoni utapata kujifunza zaidi kuhusiana na Safari Organic, mbolea ambao niseme ndio mkombozi wa mkulima. Ni mbolea ya kisasa ambayo imeanza kuingizwa nchini kuanzia mwaka gani vile? Kwa sababu ni mbolea mpya ndio wanaanza kuingiza mwaka huu. Ni mbolea ambayo 2024 unaona inakuja kuleta mapinduzi makubwa katika kilimo, na isitoshe mashamba yote ambayo imetumika mbolea hii, kwa mfano shamba hili hapa nyuma yetu na mashamba mengine mengi ambayo tutakuonyesha katika vipindi vijavyo.
2024.
Hakika hii mbolea imefanya maajabu makubwa na imeleta mapinduzi makubwa katika kilimo cha bustani na mazao ya kudumu kama chikichi, mibuni, migomba na mazao mengine yote. Hakikisha unaweza kusubscribe na kulike na kushare video hii ili tuweze kuwafikia wakulima wengi na kuwakomboa kiuchumi kupitia kilimo biashara, ambapo hii mbolea organic fertilizer itakukomboa sana. Na isitoshe kuna namba za simu ambazo wametaja, unaweza kuwapigia moja kwa moja na kuongea nao na kuangalia namna ya kupata pengine ofisi. Tuachane na sasa, unajua watu wako mbalimbali sehemu mbalimbali, mnatuma mikoani. Kwa mfano sasa hivi mko based wapi?
Sasa hivi tuko based Dar es Salaam.
Mko based Dar es Salaam. Na sasa hivi kwa mfano mtu anataka mbolea leo hii
Yes, lakini tuna mpango wa kufungua branch kwa kila kanda.
Okay, sasa hivi
Kwa sasa hivi atapiga kwa namba hii ambayo tumemtajia,
na mnaweza kutuma mikoani.
Atatuma
Okay.
tutamtumia. Kuna mawakala wetu kila sehemu, wataipokea ile mbolea, watampelekea mahali popote.
Okay, sasa okay. Kwa namba hiyo ya simu tunaambiwa ukipiga tu ukienda hewani watakutumia mbolea kokote ulipo, ya kwamba hii mbolea inatumika mara moja, una sababu ya kununua mbolea nyingi.
tutakiongezea hicho moja, mbolea nyingine.
Unaona, ukishanunua hii mbolea umemaliza.
Na sehemu ambazo tumekwama kwama.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.